Mpenzi msikilizaji, ni siku nyingine murwa tena kabisa. Tumefika hapa leo kama Silverex Media, hatujaweza kuingia pale studio leo, tumeweza kuja hapo hospitali kuonyesha kwamba wale watu kule mtaani wanaosema kwamba hii corona haiko, kwamba iko. Kila siku unasikia kuna mtu fulani mahali amekufa ama kuna mtu mahali ambaye amepimwa akaweza kupatikana na corona. Lakini sasa sisi nao Wakenya tuna ile tabia ya kupuuza maneno, lakini nawaambia huu ugonjwa upo. Unapoambiwa baki kwako nyumbani, kama hauna mahala ambapo lazima utoke nje, usitoke, baki kwa nyumba. Na kama lazima utoke, vaa mask yako. Ukitoka kule nje, maintain social distance. Msiende mahali mkatangamana watu wengi kama group mko pamoja. Maanake pale inamaanisha kwamba utakuwa unajiingiza ambapo kama mtu mmoja kwa wale wenye mmekutana pale ako nayo, probability au uwezekano wewe kupata iko juu kidogo. Leo tumeona mimi hapa na mwenzangu bwana Corporal Sergeant, hatutaweza kuenda kule studioni. Tukuje hapa leo tuelimishe hao wananchi waweze kuelewa jambo moja kwamba ugonjwa upo. Vile unavyoona nimevaa hivi, mimi nimevaa hivi ndio niende nikahudumie wananchi pale, sababu kuna watu wagonjwa. Kwa hivyo usichukulie serikali inadanganya. Mimi mwenyewe najua na watu wengi wanajua ambao wana watu wao, jamii zao, jamaa zao ambao wameweza kulazwa kule hospitali sababu ya ugonjwa huu. Wengine kule nyumbani, wengine wako karantini wamefungiwa. Kwa hivyo tuache mambo ya kupuuza, tuchukulie haya mambo muhimu kwetu wenyewe. Jambo lingine ni kunawa mikono. Nawa mikono venye unaweza, mara nyingi uwezavyo. Ukigusa maji yanayotiririka na sabuni, unanawa mikono vizuri zaidi ya dakika sekunde 20. Alafu ukishanawa pale unakuwa umepunguza viini kwa mikono, zile virus ama chanzi yoyote ya kuja kupata virusi kama ulikuwa umeshika mahali ambapo kulikuwa na virusi. Kwa hivyo kwa njia zozote zile tuache kwanza kupinga hii mambo ya kwamba kuna virusi. Virusi viko, watu wanaangamia, watu wanateseka, watu wameacha kazi sababu ya hii virusi. Kwa hivyo mahali popote, na nyinyi sasa kama Wakenya, kama unaweza saidia mtu kule nyumbani, msaidie kabisa, sababu kuna watu pale wamepoteza kazi, hawawezi enda mahali popote, hawawezi pia pata kazi nyingine saa hii, na pia ile kutoka imekuwa ni shida. Wengine wana watoto wadogo, wengine pia walikuwa wana shida nyingi nyingi kule nyumbani, watoto ni wagonjwa, hawawezi pata pesa za kuwapeleka hospitali, na inakuwa ni ngumu sana wao waweze kumaintain. Ukiona tumevaa hizi nguo inamaanisha kwamba tumejikinga, tumejichunga, ndio tukiingia kule tusije tukaambukizwa ama tukapata ule ugonjwa. Sababu kupata ule ugonjwa inamaanisha utasambaa na kila mtu atakuwa na ugonjwa. Haswa tukiangalia hapa kaunti yetu ya Mombasa, inamaanisha kwamba kila siku ambayo unatoka nyumbani kwako na kutangamana na watu pale nje, kwa wale watu kama wa 10 hivi unapatana nao, kama wawili wanaweza kuwa kuna kile virusi. Kitu inaweza kuwa imekuzuia ni kama wewe ulitoka pale nyumbani kwako ukavaa maski yako ukaenda pale, ukishamaliza shughuli zako una sanitize mikono, unanawa mikono, unakuwa uko safe kabisa, na inakufanya at least unakuwa uko sawa na kila jambo lolote ile mwenye unafanya. Ndio tunasema sasa hapa tujitahidi tufanye kazi yetu vizuri, kila kitu ambacho tunafanya ndio tukue safe kabisa. Kwa hivyo wakati unapotoka, zingatia yale maagizo ambayo umepewa na Wizara ya Afya. Hiyo ndio inaweza kutuokolea. Tusikue watu wa kupuuza kila jambo ambalo linatokea. Tukue serious na maisha itakuwa sawa.
Maisha itakuwa sawa.
Mimi hapa.